Kama hujitayarishi kwenda kuvunja amani, kwa nini unatoa kauli kama hizo? Kama hujitayarishi kwa kufanya fujo, kwa nini unazungumza maneno kama hayo? Au kwa sababu unatuambia kwamba dola inakuogopa? Sidhani kama sisi tuna dola ambayo kuwa inaogopa wahalifu. Tulimwona marehemu Maalim Seif Sharifu alikuja akaekwa ndani zaidi ya miaka 3, na wakati huo Othman Masoud ndio aliokuweko ndani ya sheria. Tuliwaona kina Juma Duni na wenzake waliyekuwa ndani zaidi ya miaka 3. Wakati huo Othman Masoud alikuwemo katika sheria ya kuwatia ndani hawa, lakini tuliwaona Uamsho wamewekwa ndani zaidi ya miaka 9. Tulimwona Othman Masoud alikuwemo miongoni mwa viongozi wanasheria walioweka ndani hawa. Hivi leo uzalendo huo Othman Masoud kautoa wapi? Mtu ambaye kwa maisha yake yote hajapiga kura, maisha yake yote anawashauri viongozi wa serikali vibaya kwa sababu ya sheria alizokuwa anazielezea. Tuweni makini sana Wazanzibari na kauli kama hizi.